Simanzi na huzuni kubwa mara baada ya taarifa ambayo tumeweza kuipata, na ni jambo ambalo kidogo halijakaa vizuri, na sidhani kama tunaweza tukasifia hiki kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ni kwamba dada yetu Mange Kimambi amejikuta yupo kwenye furaha na hata Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yani imekuwa ni jambo ambalo ni la chuki sana, na tunakoelekea sidhani kama tutafika. Yani haijalishi no matter wao, lakini pia kwa kinachoendelea ni lazima tukipige vita. Nimeweza kuona komenti nyingi sana na ambazo pia zimeweza kupostiwa na baadhi ya wale watu maarufu kwenye peji zao, akiwemo Sativa, Mange Kimambi, wakionekana kufurahi pia kifo cha mke wa Mrisho Mpoto. Ni jambo ambalo sidhani kama lina make sense kwa ule utaifa, lakini pia na amani ya Tanzania. Haijalishi yanayoendelea, yaliyokuwa yakiendelea, lakini ubaya kwa ubaya sijawahi kuona kwamba inakuwa ni njia sahihi ya kuweza kufikia kwa sisi wa Tanzania. Leo ipo imetokea kwa kifo cha marehemu mke wa Mrisho Mpoto, lakini pia kesho na kesho kutwa inaweza kumtokea pia mtu mwingine. So ni swala ambalo pengine ingekuwa ni wazi kabisa kwamba kwa Mange Kimambi ama kwa wale wote wananchi ambao walikuwa wanafurahia kifo hichi, ni kwamba ingekuwa ni nafasi ya kuweza kumtakia pia maisha mengine mapya kwa marehemu, lakini pia ingekuwa pia labda nafasi ambayo wangeitumia kuweza kutoa ushauri kwa kupitia pia hichi kifo, lakini sio kwa kufurahia na kucomment ovyo kama vile ambavyo nahisi kwa wale waliopata nafasi ya kuingia kwenye comment section katika posti ya Mrisho Mpoto. Sidhani kama ni posti ambayo inafurahisha kwa zile comment zinazoendelea hivi sasa. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatuboi Media.